Tiza kwamba tunataka uchaguzi wa uadilifu, na kwa kweli tungependa wana CCM wote watuelewe. Tukisema uadilifu, mwenyekiti anamaanisha, kamati kuu inamaanisha, na halmashauri kuu ya taifa inamaanisha. Tunataka chama kisafi ambacho kiko tayari kutumikia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sherehe za mwaka huu zimezinduliwa tarehe 28 mwezi wa kwanza katika wilaya na mikoa mbalimbali nchini, na kilele kinafanyika hapa Dodoma. Kilele hiki kilitanguliwa na shughuli mbalimbali za jumuiya za Chama cha Mapinduzi zilizofanywa na Umoja wa Vijana wa CCM, lakini vile vile tamasha, kongamano lililofanywa na Umoja wa Wanawake Tanzania na mafunzo mbalimbali yaliyofanywa na Jumuiya ya Wazazi ya Tanzania. Yote yamefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Leo tunaposherehekea miaka 48 ya CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia nguvu za chama chetu, ambazo nguvu za chama zinapimwa kwa idadi ya wanachama wake, kwa kujipanga kwa safu za uongozi wake, lakini vile vile kwa alama muhimu za chama chetu. Kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitataja mambo mawili tu yanayoashiria kukua na kukomaa kwa chama chetu. La kwanza, wakati vyama vyetu vinaungana mwaka 77, Chama cha Mapinduzi kilikuwa na jumla ya matawi 6424. Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kina matawi 23,430. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vyama vyetu vinaungana vilikuwa na jumla ya wanachama 103,923. Leo Chama cha Mapinduzi kina wanachama 12,208,213. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kingeshtakiwa kwa kuviumiza vyama vingine kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachama. Lakini kwa kuwa ni siasa, tuendelee, tutaelewana umo umo ndani ya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kipekee sana, pamoja na sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, nikupongeze wewe na serikali yako kwa kazi kubwa mliofanya ambayo imesababisha jana upewe tuzo ya heshima kubwa ya Gates Goalkeeper Award. Tuzo hii uliyopata ni matokeo ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kwa 80%. Lakini vile vile ni matokeo ya kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa zaidi ya theluthi moja. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu, serikali yako na chama chetu. Inaonyesha wazi ambavyo serikali yetu na chama chetu vinajali zaidi maslahi ya wananchi wetu, vinajali zaidi maisha ya watu wetu na vinajali maendeleo ya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ya leo ya birthday ya Chama cha Mapinduzi kama unavyoona haihitaji ushahidi wa kipolisi. Maelfu kwa maelfu ya wana CCM wameungana ndani ya uwanja huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja iliyopita naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ndugu Dimwa alinipigia simu na kuniambia wana CCM 6,000 kutoka Zanzibar wanaomba wajigharamie kuja Dodoma kwenye sherehe za CCM. Na alipotaja ile idadi, mimi nikamwambia naibu katibu mkuu, vitu vingine pima mwenyewe, watu 6,000 watakaa wapi? Lakini baadaye nikagundua kwamba ilikuwa ni wajibu wake kunijulisha. Nikampigia simu naibu wangu nikamwambia, naibu, na kuomba radhi, ulifanya jambo sahihi, ila punguza kidogo, asiwe wengi sana, Dodoma hapa toshi. Lakini si hivyo tu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Masanja maarufu kama Smart naye alinipigia kwamba wana CCM wa Mwanza 4700 wamejiandikisha, wanataka kuja Dodoma kwa kujigharamia kushiriki sherehe za CCM. Naye nilimwambia punguzeni, Mwanza tunawaheshimu sana, lakini punguzeni watu, Dodoma hapatoshi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ari ya wana CCM kutaka kushiriki sherehe zao ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu, lakini vile vile ni matokeo ya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna faraja sana kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama chetu na ni rais wetu. Tunakushukuru kwa kazi nzuri. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, kwa muktasari, hayo ndio maelezo ya sherehe zetu za leo, na sasa tuendelee na ratiba. Nakushukuru mwenyekiti.
CCM oye! Piga makofi ya kishindo kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba tulionayo, kinachofuata sasa ni burudani. Naomba kikundi cha Zanzibar One na Jux wajiandae hapo. Zanzibar One oye!
Na wafanya kazi kila kaya nchi nzima, ni bure kabisa. Hauzwi kamwe, kamwe, hauzwi kamwe, kamwe. Kupitia mfuko wa mama, kama taifa tutakuwa na uelewa wa pamoja katika maendeleo yetu. Mfuko wa mama, mfuko wa mama, mfuko wa mama.
Zanzibar One, karibuni. Vikundi viko vingi, tutapata nafasi baada ya Zanzibar One tutaendelea na ratiba nyingine, lakini vikundi viko vingi, wasanii wapo wa kutosha, wataendelea kutoa burudani. Diamond, Ali Kiba, Jux wote na kina Nandy wapo hapa, wataendelea kutoa burudani. Zanzibar One, karibuni sana.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, leo tuna nyimbo mbili hapa.